Hakuna kitu kizuri kama kumjua Yesu, na hakuna kitu kizuri kama kusimama na Yesu. Na Yesu atasimama na mtu ambaye yuko tayari kusimama naye.
Katikati katika safari ya kusimama na Yesu ni uaminifu. Haleluya. Pia kwamba shetani ana matatizo na viti, ana matatizo na feni na mabati, ana tatizo na wewe kanisa. Wakati mama Mamie alinitumia kipeperushi cha hii kongamano, nikasoma tu hiyo kichwa na somo letu ambalo tunaenda kulisimamia, nikasema Mungu utukuzwe, maana ni majira na nyakati ambayo wanawake natakiwa tukumbushwe kusimama katika Bwana. Haleluya. Kusimama katika Kristo Yesu. Na kama hili neno linakuja kwetu, alije kwa huyo mtu ambaye hajasikia habari ya Yesu. Haleluya. Kila mmoja wetu ameshasikia habari ya Yesu Kristo, si ndio? Bwana asifiwe. Nasema haujaja kupoteza muda wako bure. Yapo mambo Mungu anaenda kutukumbusha. Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha kwanza. Hata vipindi vile vilipita jana mahali hapa, najua watu tulibarikiwa sana, si ndio? Huyo huyo Mungu wa jana ndio wa leo tena anaenda kutubariki. Kikubwa somo letu wanatuambia, wanasema simama na Bwana, simama na Kristo. Nataka mimi nilisema nitafika, nilikuwa nasikia shauku ya kuongelea kuhusu familia. Haleluya. Gisi mwanamke, mama, wewe mwanandoa, gisi wewe binti, unatakiwa usimame na familia yako. Haleluya. Haleluya. Na tukisema familia muna kila kitu, si ndio mama yangu? Tukitaja familia ina maana familia inabeba kila kitu. Familia inabeba ndoa, familia inabeba watoto, familia inabeba uchumi, familia inabeba biashara, familia inabeba mazingira yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wanatuambia, wanasema tusimame na Yesu. Nataka nianze kama hivi. Wanasema wakati nimesoma hiyo somo, ile kichwa cha somo kinasema kusimama na Kristo. Kama wanasema tusimame na Kristo, ina maana kuna kutereza, ina maana kuna kuanguka, si ndio watumishi? Sasa kwa nini leo waje watuambie tusimame na Kristo? Ina maana kuna mahali hatujasimama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tasimama na nini? Kuna vitu vinaweza kusimama. Mimi kama mama, mimi kama binti, naweza kusimama na familia yangu. Naweza kusimama hata na wanawake wale huko na zaleba. Haleluya. Haleluya. Nasimama na Kristo katika kuombea wale watu huko leba, huko nazaga watoto. Maana shetani yako mbio kuharibu kizazi kinachokuja. Watoto wanaokuja wanaoita watoto wa mitandao ya sasa kijiji to, si ndio? Haleluya. Eko napanga mipango mikakati kule leba, wakati wako nazaliwa yeye anza kuachilia vya kuachilia, mtoto na mzaa vizuri, lakini kesho anakuwa mtoto msagaji, anakuwa mtoto anakuwa ni nani wanawaita? Washoga. Wanasema tusimame. Hii ni wito unaitwa kwa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Zipo, lakini hii somo ni Mungu anatupatia sisi. Anatuona gisi ambao tuko regerege, ametuona ambao vile tumelala. Dunia iko na wayawaya. Mimi kama Mkristo ninayembeba Kristo nitasimama naye vipi? Ina maana kama mtuambia wanasema tusimame na Kristo, kuna vitu ambavyo watu tunasimama navyo. Kama usimame na Kristo, ina maana kuna kitu kile unasimama nacho. Haleluya. Haleluya watumishi. Haleluya wa mama na mabinti. Hebu mpigie kwanza Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Asema simama na Kristo. Ina maana kuna vitu vingi hapa duniani vile ambavyo tunasimama navyo. Mtu anaweza kusimama na hirizi yake kiunoni, nimevaa nguo taioni. Haleluya. Mtu anaweza kusimama na mganga wake wa kienyeji. Leo unakuta mtu ni mwokovu, ameokoka kisawasawa, lakini maisha nayo yaishi haifanane na Kristo. Ndoto nazo ziota ni mpaka za kukufinyaga usiku, yani mandoto mabaya, unaona majini maaba usiku.
Hapo unatakiwa ujiulize swali, unasimama na nani? Haleluya. Lakini tuna somo yetu nzuri ambayo wametupatia katika kitabu cha Yohana 8:3-9. Hili ni somo nzuri sana, watumishi wa Mungu. Wala hata tusilipuzie, wala hata usipeleke masikio yako pembeni. Naomba nipe masikio. Mungu anataka tusimame. Yeye alisema fuateni nyayo zangu. Haleluya. Fuateni nyayo zangu. Nyayo za Kristo ni nini? Ni pale Kristo anafinyanga na mimi nifinyange. Pale anatoa mguu na mimi nirudishe ya kwake. Dada Beti anatoka kutuambia, mtumishi Beti anatoka kutuambia kwamba ili somo linadiri na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Linadiri kabisa na tabia. Alisema muwe, asema mufuateni nyayo zangu. Kwa Kifaransa wanasema soyez mes imitateurs. Haleluya. Yaani kile tabia ya Kristo inatakiwa iwe ndani yetu kwa ufasaha na kwa wingi sana. Amen. Haleluya. Jana tulisoma hii neno, tulisoma vizuri, ni historia kila mmoja anayejua, mwanamke mzinzi, si ndio? Ni ya mwanamke nani? Mzinzi. Hata kichwa cha habari katika Biblia yangu anasema Yesu na mwanamke mzinzi. Haleluya. Nitakwambia kwamba historia hii mimi sitasoma, lakini nakupa historia kwa ufupi ili tupate kuendelea na mahubiri, tupate kujijua kweli tumesimama na Mungu. Natakiwa ufike mahali usimame useme kweli mimi na miaka yangu niko nayo, na kuomba kote kunaomba, na kufunga kote ni unafunga, kweli nimesimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama na Kristo. Lakini hapa sisi wote tunajidai asema tuko tumesimama na Kristo, si ndio? Hakuna mtu atapinga, maana yule ana kipimo cha kupima msimamo wako na Kristo ni Kristo peke yake. Lakini anakuja tu kutukumbusha jinsi ya sisi kusimama. Anakuja tena turudie katika ile mwanzo, wakati tuliokoka tulikuwa na upendo wa ajabu, kanisani tukose, yani kwenye kazi ya Mungu tupo. Sasa anakuja kutukumbusha tena tusimame naye. Nyakati tunazoenda nazo si nyakati rafiki. Si wakati rafiki, si wakati rafiki kabisa. Ndio kwa maana nasema tusimame na Yesu. Mimi nimesikia furaha sana. Haleluya. Maana ninayo matunda mengi nimekula katika kusimama na Kristo. Haleluya. Mimi niliokoka nikiwa na miaka 14. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nishangilie kwa hata kidogo. Toka 93 mimi nimeokoka. 93. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na katika kuokoka kwangu na wokovu wangu mpaka sasa hivi sijawahi kutetereka wala kujuta. Ina maana kwa hii somo nayo kuletea, ninayo ujasiri mkubwa ya kukuambia manufaa na faida ya kusimama na Kristo. Haleluya. Maana yale niliyoyaona, niliyoyaishi inathibitisha ya kwamba nimesimama na Kristo. Hata Petro mwenyewe alijisifu mwenyewe, sema kama natakia kujisifu, nijisifu ndani ya Kristo. Kwa hiyo mimi hapa nimesimama na hiyo ujasiri mkubwa sana ya kukuambia sema kuna matunda ukisimama na Kristo. Haleluya. Sema amina kwa Bwana. Neno la Mungu linatuambia katika Yohana ya kwamba asema ni historia ilikuwa nasumuziwa kule Yerusalemu. Yesu akishashuka mlimani akaelekea wapi? Hekaluni, akiwa anafundisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Asema na wakati watu walimwona Yesu anaelekea hekaluni, watu walimfuata, mataifa ya nje walimfuata Kristo. Ile ilikuwa ni kawaida yao, walikuwa wanamfuata kila wakati wakimwona, yani ni kikundi cha watu kinamfuata. Asema akiwa hekaluni anafundisha, Wafarisayo na waandishi wakamfuata nayo pia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakafika Wakati walipofika pale wale Wafarisayo hawakuenda peke yao, kule walikotoka mjini wanakoishi walienda kumgundua mwanamke mmoja walimfumania kitandani. Haleluya. Kama vile ilivyokuwa kawaida ya Wafarisayo na wale waandishi, wanakuambia mwandishi huyo wanamzungumzia hapa ni watu ambao walishika torati sana ya Musa. Haleluya. Hautawaambia kitu chochote. Kazi yao ilikuwa ni kuandika, ilikuwa kama ni secretary. Kwa sasa hivi tukiweka ofisi, wao ni secretary. Wanaandika rekodi yote ambayo kunapitika katika Judea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Masharti na vigezo vya kuishi, sheria ya kuishi ile ambayo Musa aliwaachia. Wakawa wanasema huyu mwanaume yuko wapi? Ngoja tukampelekee tupate kujua anasema nini kwa ajili ya mwanamke. Haleluya. Walimkamata huyo mwanamke wakiona kama na kukuta vile wamekufumania. Kifuatacho ni nini? Tunaangalia kama picha wa Nigeria, si ndio? Wakimfumania mtu, kijiji kizima kitaibuka na miti, wako wanaenda kumfukuza huyo mwanamke na kumpiga juu. Wao kule Nigeria wanamtoa nje ya nini? Ya kijiji. Lakini hao wakasema nje ya kijiji twende mpaka kwa Yesu. Wapi? Hekaluni. Hatutajali na ubiri, hatutajali eko na watu twende tukakutoa mpaka pale mbele ya nini? Ya hekalu. Haleluya. Wako na msukuma, twende. Twende. Pita huko. Ingilia hapa. Mwanamke konenda eko natetemeka miguu. Ashakuja sema leo mimi maisha yangu naishia hapa. Wanadamu wanachukulia hatua mkononi. Haleluya. Asema alipofika mbele ndani ya hekalu wakamtupa mbele ya macho ya nani? Ya Yesu. Yesu akiwa na ubiri. Nakwambia kwamba hao waandishi walikuwa wameshika na kuandika sana hiyo sheria ya Musa. Na hao watu wanaitwa Wafarisayo. Hao watu Wafarisayo walikuwa wanajiita kwanza ya kwamba wao ni watakatifu sana. Haleluya. Wanaishi sheria. Zamani walikuwa wanaishi ile sheria ya Musa, lakini ilifika wakati hawaishi tena ile sheria ya Musa. Haleluya. Wanakuwa wanaishi kinafiki. Yaani wanakuwa wanaangalia maisha ya nje badala ya kuangalia huyo mtu wa ndani. Wanashikilia sheria mikononi. Kuna watu waandishi Wafarisayo na Wasadukayo. Haleluya. Wao walivyokuwa wanaenda kule wanasema ya kwamba twende naye mbele za Yesu. Tukifika huyu Yesu akatuambie yeye anasema nini, kwa sababu sheria ya Musa inasema hivi. Haleluya. Wakati walifika naye kule, nia yao ndani ilikuwa ni kwenda kumchokomoa Yesu. Amen, amen. Nia yao ilikuwa ni kwenda kumchokomoa nani? Yesu. Atuambie yeye anajifanya asema yeye ndio Mungu hapa. Atuambie sasa anasema nini, kwa sababu sheria ya Musa imesema mwanamke tukimkuta hivi, tukimfumania ni mawe itamwenea mwilini kwake mpaka afariki. Haleluya. Asema wakamkuta Yesu anahubiri. Alivyowaona Yesu wala hakujali. Amen, amen. Asema Biblia inasema Kristo Yesu alikuwa amekaa chini. Huwa kawaida alikuwa anakaa. Amen, amen. Wakati na ndani ya Biblia sema kuna mkono ilionekanaka mawinguni inaandika mene mene tekeli. Haleluya. Asema wakati eko naandika chini, walikuwa wanajiuliza huyu mtu eko naandika nini? Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anaandika eko naandika, kumbe hawajua sema Kristo eko naandika mene mene tekeli. Ile nasema wakikuletea jambo uliweke kwenye mizani, ulikague afu gawanisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua kugawanisha. Amen. Eko nakaa kwa sababu walivyomwambia ile habari ya ule mwanamke mzinzi, nao Yesu akawa anaandika, anaangalia. Wakati alikuwa anaandika aliwaona Wasadukayo wakubwa sana katika ile mji, akaona Wafarisayo ni watu wakubwa, wale waandishi ni watu wakubwa. Akawaambia akasema, kama kuna mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi, abebe jiwe amnase huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Yesu alikuwa na hesabu, anaangalia huyu mfarisayo dhambi yake ni kiasi gani. Wala huyo mtoto asikuchanganye. Amen, amen. Haleluya. Mpungie Yesu mkono.
Amen. Haleluya. Asema Yesu wakati alikuwa anaandika chini, alikuwa anaandika tu, eko naandika Mfarisayo ashakulala usharati mara ngapi? Kama mara 200. Anaangalia uandishi, ashakutenda dhambi kiasi gani? Mara ngapi? Sasa wote wakati wanakuwa wanaangalia pale, anasema huyu mtu anaandika vitu gani? Aliinua kichwa chake akawaambia tu ya kwamba yule ambaye hajatenda dhambi abebe jiwe amunase. Ina maana yule mwanamke alikuwa amehukumiwa kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Wote na mawe mikononi wakashindwa kumpiga, kunyanyua ile mzigo ya mawe alikuwa nayo kumpiga yule mwanamke, kwa sababu kila mmoja alijiona ya kwamba eko na hatia ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sheria ya Musa juu ya maisha ya wanadamu, tukimkuta na uzinzi tunafanyaje? Tunamuua kwa mawe. Lakini kwa Kristo anawaambia, anasema kama kuna mtu hajawahi kutenda dhambi ampige. Asema kikosi cha kwanza cha wakuu kikanyonga mkia kikaondoka. Sasa Wafarisayo wenyewe watunza sheria wanaondoka, Wafarisayo wanaondoka, na hao watu wote watakaa? Hawawezi kukaa. Asema Biblia yangu nashuhudia, nasema wakaondoka wote. Kitabu mstari wa 10 wa 9 ndio ule nitaenda kusimamia. Asema Yesu akajikuta na huyo yule mwanamke. Asema alivyoinua kichwa akamwona mwanamke peke yake amesimama. Simama na Yesu. Ndege wetu tunaanza sasa kuruka sasa. Umepata historia? Haleluya. Umepata historia ile ambayo tunatembea nayo. Asema alivyoinuka akamwangalia akamwambia, wako wapi wale walikuwa wanakustaki? Akamjibu akasema, sijaona hata mtu mmoja. Kristo Yesu akamwambia na yeye pia akasema, hata mimi sikuhukumu. Ukishuka kule chini 10:11, hata mimi sikuhukumu, nenda na usifanye dhambi tena. Haleluya. Haleluya, mtumishi wa Mungu asema nenda na usifanye dhambi tena. Haleluya. Hapa patamu sana. Ni kweli zipo hatia nyingi sana tumetembea nazo wakati tulikuwa bado hatujaokoka. Mastaki ilikuwa ni mengi sana. Haleluya. Wakati hatujamjua Mungu. Lakini wakati tulikutana na huyu Yesu, kuna vitu vingi vilianguka ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Wengine wanasema ni nani anaweza kupanda kwenye mlima wa Bwana? Ni yule ambaye ana mikono misafi na moyo mweupe. Haleluya. Wakati tulikutana na Yesu hatukuwa na mioyo meupe. Wakati tulikutana na Yesu hatukuwa na mikono safi. Mikono yetu ilikuwa inavuja damu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mikono ilikuwa imechafuliwa, mioyo ilikuwa na mambo mengi, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba wakati Kristo alisimama mbele ya huyo mwanamke na yule mwanamke akasimama mbele ya Kristo, mambo mengi ilitendeka ndani ya maisha yake. Haleluya. Anamwangalia anasema nenda. Mwanamke alikuwa anatetemeka. Ameona hatia iko juu yake. Ameona gisi mawe kuna mwenea, yani vile alikuwa amesimama wale watu huko nyuma yake, alikuwa anaona vile wanaanza sasa kumfanyaje, kumpiga ili wapate kumuua. Lakini alikutana na mwanaume yule ambaye ilimpendeza mama Mamie Kapeta aseme tusimame na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii somo haijatoka kwake tu, ni Roho Mtakatifu alitaka aseme na kanisa. Haleluya. Roho Mtakatifu alitaka aseme na kanisa, na eko naendelea kusema na kanisa. Kumbuka kanisa siyo hili jengo na hizi feni tunaziona drum. Kanisa ni mimi na wewe. Ndio maana nakwambia kwamba shetani ana matatizo na viti, ana matatizo na feni na mabati, ana tatizo na wewe kanisa. Kitabu cha Mathayo 18:19 wanatuambia, Yesu Kristo anamwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Haleluya. Na kanisa jengwa sehemu pale Yesu hayupo. Ni lazima Yesu hayupo awepo, ili kanisa lipate kujengwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama na Yesu. Mungu anataka tusimame naye ndani ya maisha yetu. Mungu anataka tusimame naye katika kila area ya maisha yetu. Ona sasa nakwambia, wanasema watu wakubwa kwa wadogo wote waliondoka. Wale walikuwa na mastaki makubwa, wale walikuwa na mastaki madogo, wote walifanyaje? Waliondoka. Hakuna mtu alinyanyua jiwe lake kumpiga. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Hawezi kuona wastaki wako kwa mwili na nyama na damu hii. Yapo mastaki ndani ya moyo wako. Haleluya. Ndani ya maisha yako, ndani ya moyo, ya vilindi vya moyo wako kuna mastaki. Kuna majianti wa Farisayo wale wameshasimama, wako na kukumbushaka tu, mwaka fulani wewe ulitoa mimba. Ulitarajia hautazaa mtoto lakini ukapata mimba kwa bahati mbaya huku katika ndoa, lakini sulito majianti wale Mafarisayo. Haleluya. Haleluya kanisa. Nimeongea vibaya. Tutapona. Tupone. Maana kusimama na Yesu sio lele mama. Kusimama na Yesu sio lele mama, sio rahisi kama vile unavyoisikia. Kusimama na Yesu ni maamuzi ya ndani. Kusimama na Yesu ni maamuzi ya ndani. Kusimama na Yesu ni kujikana. Kusimama na Yesu ni kumkumbatia, ni kuambatana naye ili upate kusonga mbele, ili upate kuishi vitu ambavyo ni vya tofauti hapa chini ya jua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kwamba kanisa ni wewe na mimi. Ili neno liko kwako tu, liko na kwangu. Amen, amen. Asema simama na Yesu. Umesimama na nani? Haleluya. Umesimama na nani? Unaweza kusimama na masengenyo, unaweza kusimama na chuki, unaweza kusimama na roho mbaya, unaweza kusimama na umbea, lakini asubuhi ya leo Mungu anatuambia sema tusimame na Yesu. Sikiliza nikwambie, Yesu ndio daraja la kukuvusha. Yesu ndiye daraja. Asema kulikuwa ufa kubwa sana katikati yako na Mungu, bonde kubwa sana katikati yetu sisi na Mungu, lakini asema kulikaliwa kikao kule mbinguni. Sema ni nani tumtume aende? Nani atatoka ataenda? Sema kikao kile makerubi, maserafi wote walikaa kimya. Walikaa kimya. Biblia katika Ufunuo inatushuhudia. Hakukuwa hata mtu aliinua sauti na kuweza kusema, kukifungua kile kitabu na kuweka muhuri. Huyu mwanaume wa wanaume Yesu Kristo akasimama akasema, acha niende. Haleluya, mshangilie Bwana. Akasema acha niende kwa ajili ya mwanadamu, ngoja niende kwa ajili ya huyo mtu ambaye nimeumba kwa mfano wangu, acha niende. Akaacha utukufu, akashuka mahali hapa, akafanywa laana ili mimi na wewe tukae kama hivi tumekaa. Simama na Yesu. Yeye ndiye aliacha utukufu, aliacha enzi zote ili mimi na wewe tupate kukua mahali hapa siku ya leo. Sio utamu wa Yesu. Sio utamu kweli? Letisi, sio utamu. Ni utamu. Maana kuna mahali pengine utakaa kwa amani, kwa raha kama sio kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi wa Mungu tupo. Asema watu wote wakasimama, wakubwa kwa wadogo, wote wakaondoka kwa sababu ya madhambi yao. Haleluya. Wakazamiri yao ikaongea nao, akasema huyu mwanamke hatuwezi kumtupia mawe, ngoja tuondoke. Wafarisayo waliondoka. Wafarisayo wakati walikuwa wanakuja walikuwa wako washujaa, wanasema ngoja twende sasa tukamchokomoa Yesu, tukamporomoshe na masheria zake zile ametuletea hapa chini ya jua. Nataka nikwambie sema ya kwamba Yesu ni mwanaume wa wanaume. Hakuna sheria mikakati ile wanadamu wanaweza kupanga hapa chini ya jua wende wakamporomoshe. Haleluya. Wapo watu wanasimamaka hata kwenye mabasi, kwenye mastenda mabasi, wako napimana nguvu, si ndio? Waislamu kwa Wakristo. Simeshawahi kuona.
Mimi siku moja nipitaka pale Mwenge, wewe unapimana kwa maneno, kwa mistari ya Biblia. Lakini wao wanaanza kuchoka, wanasema sisi tunamjua Musa, twende tukamkomesha huyu, tukamnyoshe masinki apate kutuambia sasa huyu mwanamke atafanya naye nini. Kama zoruba na upepo uliweza kumtii, ni ile maneno ya Musa. Haleluya. Ni sheria za Musa? Hakuna. Sheria za Musa zimeshafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asema zoruba na upepo vilimutii yeye, na Musa alimuona Kristo hata kabla. Haleluya. Anamjua Mungu vizuri. Je, nyewe Wafarisayo, kifuatacho ni kutupa mawe chini na kurudi. Hatia ile walikuwa nayo juu ya mwanamke ikakomea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mwanamke amejikuta amesimama mbele za Yesu. Hapo ndio picha inaanza. Haleluya. Haleluya. Wanadamu wanaweza kukupangia mabaya, wanaweza kukupangia sema ngoja tumuone, lakini ukikutana na huyu mwanaume wanaume, destiny yako inabadilika. Destiny inafanyaje? Inabadilika. Walisema tumpeleke machinjoni, lakini wanakupeleka katika uhai. Wafarisayo walisema hapa nenda kuisha huko tunaenda kumpeleka, lakini kumbe njoo wanaenda kumpeleka mbele ya mkombozi wake. Haleluya. Haleluya. Nataka haijalishi unapitia nini katika maisha yako, haijalishi mazingira yako inasema nini, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi hata wale wakuu wako katika moyo wako wanakuhubiria nini. Sana nakwambia hii magonjwa utakufa, lakini nakwambia simama na Yesu, yote mafaili kunabadilika sasa hiyo mchana wa leo katika jina la Yesu. Haleluya. Mafaili kunabadilika. Kama ulikosa kuandika kansa, haitakuwa tena kansa. Mungu anaenda kujitukuza. Maana sasa tukisimame naye mambo yote yanageuza. Asema mkono wa Mungu ina nguvu ya kuweza kugeuza mambo. Ubao wanakuandikia wanasema makaburini, lakini Yesu atakuandikia mjini, nenda kaishi kwenye magorofa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachoadhiri hapa wanasema ni nini? Ni ukahaba. Ndio kiini kenyewe kile kilikuwepo pale. Amefanyaje? Amezini. Bwana Yesu asifiwe. Amezini huyu mwanamke. Amezini. Tunajua kuzini ni kufanyaje? Kuzini ni kuenda kufanya tendo la ndoa kinyume cha sheria ambayo imewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuzini na mume wa mtu, unazini kabla ya ndoa, hiyo yote tunaitwa uzinifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo sasa ni katika mwili. Tukiongea kama hivyo uzinzi ni katika mwili, lakini nikiingia katika hatua ya kiroho, tukiingia katika hatua ya kiroho, amen, amen. Wanasema mazingira yanatufundisha. Haleluya. Mazingira yanatufundisha. Mimi nikiwa mwanandoa, nikitoka nje ya ndoa nimezini, si ndio? Hata mume wangu akitoka nje ya ndoa sana zini. Ninachotafutwa hapo katikati katika safari ya kusimama na Yesu ni uaminifu. Haleluya. Ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni uaminifu. Mungu anataka wakati tunasimama naye ni uaminifu. Nimekuambia sema nimesikia mzigo ya sisi tuongelee kuhusu familia, tuongee kuhusu ndoa, tuongee kuhusu watoto, tuongee kuhusu biashara na vitu kadhalika, lakini Roho anasema hapana, hapana, hivi vyote ni accessory. Kikubwa na kiini na mzizi wa maisha ya kusimama na Kristo ni uaminifu. Haleluya, haleluya. Ni uaminifu tu, watumishi wa Mungu. Bila uaminifu hatutaweza kusimama na Yesu. Bila uaminifu katika ndoa hatutaweza kusimama na Kristo. Bila uaminifu katika familia zetu hatutaweza kusimama na Kristo. Bila uaminifu katika kulea watoto wetu hatutaweza kusimama na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asema mtazunguka huko kote ni uaminifu. Neno la Mungu likiwa linanishuhudia linasema wapo watu siku hizi wanazini, tunazini pamoja tuko na Kristo, tunazini katika ulimwengu wa roho, tunazini. Nani anakubaliana na mimi? Haleluya. Tunazini.
Kukosa uaminifu mbele za Mungu ni kuzini. Haleluya. Sasa Mungu mchana wa leo anataka ile roho ya uzinifu ipate kutoka. Tukiangalia mazingira yetu, unaweza kujikuta uko na simu yako, wewe ni binti, wewe ni mama, saa nyingine WhatsApp, Facebook, kuna mtu ambaye mko na chat naye mpaka kaupendo kanaanza kwenda na kumiminika kwake. Unazini au hujazini? Neno la Mungu linasema kabla haujafika kwenye vitendo tayari ushakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, niko na marafiki kwenye WhatsApp. Wale warafiki ni warafiki halali kweli? Hakuna chokochoko ingine mule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama na Yesu swelele mama. Moyo wa mtu ni kichaka. Haleluya. Moyo wa mwanadamu ni kichaka, ni kichaka. Usiangalie makeup, usiangalie mavazi. Haya tunavaa kwa ajili ya kuficha tu, yani utupu wetu, lakini Mungu anaangalia moyo. Kama vile mtumishi Beti amesema asubuhi ya leo, Mungu anaangalia moyo. Kusimama na Kristo ni kujiweka totally kwake yeye Mungu kikamilifu na kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Tunasimamaje na Mungu? Asema huyu mwanamke alizini. Huyu mwanamke alizini. Asema kuna watu wanazini kimwili ndio, lakini kuna Wakristo wengi tu kunatembea katika ukaaba. Tunatembea katika uzinifu wa hali ya juu. Kutokumwamini Mungu ni uzinifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni uzinzi. Hatuko waaminifu kwa Mungu. Ibadani kuja paka ubembeleze upigiwe simu. Unazini. Na neno la Mungu linasema hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Haleluya. Haleluya. Asema kutokuwa uaminifu kwa Mungu pia ni nani? Ni ukahaba. Leo uko kwenye hii kanisa, kesho uko kwenye hii kanisa. Unasema mchungaji wangu ni kumbe uko na mwingine pembeni ambaye baba nabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni uzinifu. Zipo nyingi sana tunaweza kuzitaja. Bwana Yesu asifiwe. Kutokumwabudu Mungu na kuabudu vitu tofauti, tunazini. Haleluya. Kuabudu fedha tunazini. Kuabudu simu zetu tunazini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi. Unaamka asubuhi, kitu cha kwanza wanakuambia pumzi leo wamekupatia. Sio mazoea ya kusema ulilala ni sharti wewe utaamuka. Hapana, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakiamka kitu cha kwanza uko kwenye simu, kwenye mitandao. Siku hizi na biashara ya kwenye mitandao, unaanza kwanza kuposti. Hiyo ni ukahaba, sio ukahaba? Ni ukahaba. Asema dhambi ambayo Mungu anayangalia ni ile kutokumjali yeye Mungu. Na huwezi kusimama bila kumjali Mungu. Na anasema na mtu wa kwanza kumjali ndani ya maisha yako ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye Mungu, kwa sababu ukimjali Mungu ndipo utajua kusimama vizuri na Mungu. Anasema nitakuongoza huko jicho langu likikutazama. Ni wale ambao wanajua kusimama na Kristo ndio wale Mungu anawaongoza. Kama wewe hujua kusimama na Kristo ni vigumu sana kuongozwa na Mungu. Maana hata mbele ya Mungu hatuwi nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama nusu sio kama umesimama. Haleluya. Wasichana tupo. Ehe. Kusimama nasema mimi naendaga Jumapili. Hiyo ni nusu. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi unakuja naenda kanisani lakini unafika hapa hata kuomba kwenye uombe. Nusu. Haujasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haujasimama. Ndio kwa maana neno la Mungu nasema tumupende Mungu wetu kwa moyo wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nasema tunatenda usharati sisi mbele za Mungu. Tunatenda usharati kule kutokumthamini Mungu kama yeye ndiye wa kwanza katika maisha yetu. Kutokumjali Mungu, kutokumthamini. Unaamka hata kuomba mama auombe. Nje na watoto uko busy na manepi. Madada tunayozaa. Haleluya.
Unaenda kufua na sele ule anaweza kukuinamisha hivi na kuinua mpaka ukung'ute hiyo nepi uyanike, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule atakupa akili ya kulala vizuri na huyo mtoto ni Mungu. Yule anaweza kukupatia hekima ya kuishi na mume wako ni Mungu. Ndio kwa maana wanatuambia, wanasema tusimame na Kristo. Tusimame imara. Tusimame imara na Mungu. Tusimame imara pamoja na nani? Na Kristo. Kuna kusimama na pia kuna kusimama imara. Kuna kusimama tu unasimama, kunaweza kuwa kwa upepo ukija unaweza kudondoka. Lakini ukisimama na Kristo ni sawasawa umejenga nyumba kwenye msingi wenye kuwa na kokoto, simenti ya kutosha, mchanga, maji vimekorogwa pale, hata zoruba ikiwa vipi hauwezi kudondoka. Amen. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba wapo watu walisimama na Mungu na wakaona matokeo makubwa ndani ya maisha yao. Haleluya. Mimi nimeolewa, wakati nimeolewa nilikuwa mimi mwombaji sana. Hata sasa hivi naomba sana. Ila wakati nilikuwa niko binti sijaolewa nilikuwa naomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati nimeolewa nilijisemea ndani yangu ya kusema Mungu, sio kwamba mimi nimeolewa ndio mimi ninaishia hapa. Hapana, Mungu ndio safari inaanza sasa. Haleluya. Ndio safari inaanza sasa. Ukisimama na Kristo utafanya mambo makubwa ya ajabu. Haleluya. Haleluya watumishi. Simama sawa sawa na Mungu. Maana wale wanasimama na Mungu, kitu cha kwanza wanampenda Mungu. Haleluya. Kitu cha kwanza wanafanyaje? Wanampenda nani? Mungu. Ukimpenda Mungu, ukimpenda Mungu, mama yangu hautatetereka. Binti uko hapa hautatetereka wala hautatereza, maana kuna nguzo ambazo zinakushikilia mbele, nyuma, pande zote, kwa sababu unaye yule dunia haiwezi kukupatia. Haleluya. Simama na Kristo. Tulisimama na Kristo, tuliona matendo makubwa. Amen, amen. Nikiwa niko binti, niko kama darasa, niko kama form 4. Nilikuwa nauza sokoni. Kusimama na Yesu kuna faida. Haleluya. Kusimama na Yesu kuna faida. Nataka nikutie moyo, sio lazima tunakuja kanisani, tunakuja kutimiza wajibu mbele ya mchungaji. Hapana. Tafuta, sikia shauku ya kumtafuta Mungu. Sikia roho ikuume na kiu ya kumtafuta Mungu. Mungu yupo. Hapana kusema tunamwongelea tu, tunataja Yesu Yesu. Hapana, yupo. Ukinisha utamuona. Haleluya. Nilikuwa nauza nyanya na vitunguu na pilipili sokoni. Haleluya. Huku nilikuwa nasoma jioni, asubuhi niko sokoni, jioni mimi naenda shuleni. Nilikuwa mchana kila siku. Siku ya siku ikafika, nimemaliza kuuza. Na kweli ukitembea na Mungu, ukisimama na Mungu utafanya mambo makubwa. Mimi nilikuwa na mkaka nenda kununua vifaa vyangu hivyo na vichukua kama ni Buguruni na kuja navyo kama ni Manzese na vipanga. Mimi niliona mkono wa Bwana. Nikiwa napanga fungo ya nyanya inanyanyuliwa, pesa wananipa. Yaani kikapo cha nyanya kikiisha na nyanya hapa kwenye mnani, kwenye meza inafanyaje? Inaisha. Kitembea na Yesu kuna transformation inaanza ndani ya maisha yako. Haleluya. Huyu mwanamke wakati alikutana na Kristo, huyu mzinzi, kitu cha kwanza alipata kukiishi ndani ya maisha yake ni transformation. Haleluya. Ni mabadiliko. Lazima usiishi tena kawaida. Inatakiwa uishi mabadiliko katika Bwana. Maana unakutana na yeye ndiye asilia yako. Hata kama ulizaliwa wakakufunga vya kukufunga, wanasema huyu hataona vizuri, lakini kama uko na Kristo ndani yako, transformation inaingia ndani ya maisha yako. Hautaishi kama vile watu wote wanaishi. Haleluya. Nimerudi nyumbani, kumbe wakati sinaonaka sokoni kuna kikorido au huko kuna huko, si ndio? Nimeuza nyanya zangu, vitunguu vyangu vimeisha, kulibakia nyanya 800 kama sikosei kipindi kile. Nimerudi nyumbani. Nilivyokaa niko nashuhudia matendo makubwa ya Mungu. Kipindi kile ni kipindi cha mwezi wa 6, kuna kaka kuna kwa baridi sana. Tukiwa pembeni ya moto, tuko naota moto. Nilikaa, nilikuwa na gauni na mabatani hapa.
Wakati tumekaa nasikia kuingiza mikono si baridi. Napima naingiza mkono nasikia nakutana na kichuguu hapa. Si ziwa hiyo. Nikaingiza tena mkono nikakutana hapa katikati ziwa tena. Nasema mbona hii maziwa yanakuwa karibu karibu hivi? Nikasema hapa. Nikasogeza mkono ziwa la tatu. Nikasikia roho yangu nafua pap. Nikasikia sauti inaniambia amuka, ingia chumbani. Simama na Yesu. Atakupa utulivu. Hautakuwa na papara kama vile dada Beti ametufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nikiwa msichana. Haleluya. Nikaingia chumbani kweli. Mama mami nikafungua batani zote sasa kisawasa, naangalia kwenye kioo, ziwa la kwanza, ziwa la pili na ziwa la tatu. Nikasema hapana. Mimi kwa mgeni wa nani hapa duniani? Ziwa la tatu. Pana sijawahi kuona mwanamke na maziwa matatu. Hata ni kitu kimetuna size ya hiyo maziwa ambayo nilikuwa na kipindi kile niko msichana. Nikasema Mungu, kizuri ni kwamba mimi nimeokoka. Ukitembea na Kristo atakupa ushauri. Ukisimama na Kristo atakwambia cha kufanya. Leo tunakuwa tunaishi kwa ajili ya kuishi kwa sababu hatumthamini Kristo yule ambaye tumeokolewa naye. Haleluya. Nilipiga magoti nikamwambia Bwana na Mwokozi wangu, toka natembea nilivyozaliwa hapa chini ya jua kuna mwanamke na maziwa matatu. Baba, unasema ukiwa na imani kama punje la haradhali utaambia mlima huu ng'oka. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisimama na Yesu, wewe umesimama katika vilindi vya maji safi, navyo ni neno la Mungu. Haleluya. Kusimama na Yesu, tunasimama naye katika neno lake, maana neno lake ndio mwongozo wako. Bila neno la Mungu hauwezi kwenda popote. Haleluya. Nilivyoomba tu hivyo na kumwambia Bwana, ni kuna ng'oa ziwa ya tatu ipate kung'oka na kwenda katika bahari katika jina la Yesu Kristo. Kifuatacho, nilifunga mabatani zangu nikarudia kule kuota moto, sisemi kitu chochote. Kusimama na Yesu. Haleluya. Unasimamaje na Yesu? Mwingine angeanza kupayuka pale. Hii nini? Ungeenda kuangusha paka na wachawi akakigandisha gandu kinabakia pale. Leo mngekuwa mnanishangaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kulala, sikujala hata kukikagua kipo wala kipo. Cha msingi ninachokwambia kwamba wakati niliamka asubuhi nikakuta mapoko flat. Simama na Yesu. Nikakuta poko flat. Ndio muujiza wangu wa kwanza kuiona katika wokovu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kusimama na Kristo ni kukuza, ni kukuza, ni kukuza mahusiano yako na Mungu katika safari yenu wawili. Amen, amen. Na tunaikuzaje ile safari? Tunakuzaje kule kusimama na Kristo? Ni katika kusimama katika neno lake, katika kumpenda Kristo ndipo utaishi. Asema muko wa dunia hii lakini amuko, muko duniani lakini amuko wa dunia hii. Ina maana tunatembea na Yesu katika supernatural. Leo ile tuishi supernatural kwa sababu tuko nusu nusu kwa Yesu. Hebu muulize rafiki yako, umesimama na nani? Haleluya. Utashinda kujibu. Wengine tumesimama na waume zetu, si ndio? Tumesimama na waume zetu. Mume amechukua nafasi ya Kristo. Haleluya. Tumesimama na biashara yetu. Magorofa ya Kariakoo yote tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapana, hili neno linakuja kutuamsha. Linakuja kutufanyaje? Kutuamsha. Ukisimama na Kristo, yani ukiamuka tu miguu yako chini, kengele ya kwanza, lazima moyo wako uiname kwa shukrani mbele za Mungu. Haleluya. Unainama kwa shukrani mbele za Mungu na kumwambia Bwana, kulala kuamuka sio mazoea, ni neema yako.
Kamata watoto mutulie, kamata mume mutulie, kamata biashara yako mwekee. Sasa njoo anze siku yako. Asema ni siku Bwana amefanya, siku ya ajabu. Lakini nikiamuka, nikubeba kwanza masuruali ende kafua. Suruali hatasemaka asante hata siku moja. Vyombo havitasema asante. Wala hata hiyo sakafu unapika deki, nikafanya nisha haraka haraka. Haraka unataka kwenda wapi? Yesu atarudi sasa hivi. Tulia, amesema mtumishi wa Mungu. Amuka, geuka kwanza, mwangalie mume wako ameamuka salama. Asante Yesu, yuko napumua. Aha. Geuka upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukrani, kutembea na Kristo ni kuwa na moyo wa shukrani. Kusimama na Kristo ni kuwa na moyo wa shukrani. Leo tunashinda kuishi maisha ile ya ufasaha kwa sababu tunasimama na Yesu nusu. Kumbuka yuko kwenye meli amelala, anahitaji umwamushe. Anahitaji umwamushe ili upate kuvuka naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Wengine wananishangaa, naitwa Pastor Mamie Shako. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kusimama na Kristo wa ndugu zangu, hakuna kitu kingine kitakuunganisha. Simama katika neno. Neno lake ndio taa miguuni pako. Neno lake unapigia Mungu asante. Soma hata mistari ya Zaburi 2, 3, Zaburi 144. Tukuza ukubwa wa Mungu, tukuza ukubwa wa Mungu. Haleluya. Na Mungu anabakia kwa Mungu. Ukisimama na Kristo hautahangaika. Mwanangu pale ni shahidi. Iko siku mimi na maushuhuda tu mengi ya chini chini ni mengi. Ikafika siku ya watoto kwenda shule, kusimama na Yesu kuko kuzuri. Nikamuka nikaingia sebuleni nikamwita mdogo wangu Mama Sandra, njoo. Sikiliza, huyu Mungu alijumulisha mikate na samaki, atashindwa kujumulisha hii 200,000 na tunahitaji 800,000 kwa ajili ya kuwanunulia watoto uniform. Mdogo wangu ajibu asema Yesu anaweza. Nasema mwanga wimbo hapa tumtukuze kwanza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunaimba tunaimba, nikamwambia yatoshi, tumuinue Mungu, tukamuinua Mungu. Ingia bafuni, oga, tuondoke, twende Kariakoo. Dada, sasa tutendaje na ile 200,000? Mimi nasema wewe, Yesu anajua kwa sababu tuko naye. Kule kutatoka hizo pesa zingine 600,000 anajua. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwa umesimama na Yesu, wewe unashuhudia tu mpaka maushuhuda ya watu. Kile kitu nimekikataa. Hawezi kusimama na Yesu, wewe kila siku ni magonjwa. Hapana. Asema kwa kupigwa kwake sisi tumepata uponyaji. Utasimamaje na Yesu kunalia? Wewe ni kulialia kila wakati. No. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kusema uko na Yesu lakini matumaini yako, moyo wako wote viko kwa mume wako. Utamwabudu. Utashinda kusimama na Kristo. Huyo mtu mheshimu, umupende, muendelee mbele. Lakini kipaumbele ya maisha yako ni Kristo. Ni Kristo ndiye anakupa hekima, anakupa akili ya kuishi na mume wako. Bila Kristo mtakuwa mle ndani ni kila mmoja na miluzi yake. Haleluya. Ni wanakuambia kitu ushakuta, tena nafanya kile kirefu, kinaenda kinafika paka na mkari yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia mdogo wangu twende, Mungu anajua kule kutatokea pesa. Yeye anasema fedha na dhahabu vyote ni vyake, dunia na vyote vilivyomo ni mali yake. Ni maisha yangu nakwambia, kusimama na Yesu kuna faida. Usiende kanisani kwa ajili ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Usiende sema mama mchungaji anione. Mama mchungaji ana la kwake na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji ana la kwake. Wala sehemu ya kanisa kuja kusali isikuwe sehemu yako ya appointment. Nenda nikaonane na yule kwa sababu ana deni yangu. Mtafute Mungu. Simama na Kristo.
Hakuna kitu kizuri kama kumjua Yesu. Na hakuna kitu kizuri kama kusimama na Yesu. Na Yesu atasimama na mtu ambaye yuko tayari kusimama naye. Yesu eko tayari kusimama na mtu ambaye yuko tayari. Unajua Yesu alazimishe vitu. Tunaweza kujifunza habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ananyong'onyeza tu, mwanangu nakupenda, acha njia hii, fuata njia hii. Basi. Hata sema mara mbili mara tatu. Akirudilia mara ya pili na tatu ni kwa neema. Na usiposikia, wengi waliweza kuanguka kwenye shimo la mauti.